Info Channel. Subscribe now.
Na napenda sana nimshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais anafanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuinua uchumi wa nchi yetu. Wengi hawajamuelewa Mheshimiwa Rais, lakini ninaamini muda si mrefu, ipo siku atamuelewa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Anafanya kazi kubwa sana, analeta wawekezaji wengi. Tukumbuke kwamba uchumi wetu ulikuwa umeyumba, mambo yalikuwa hayako vizuri. Sasa kama unavyoona, kulikuwa kuna mambo ambayo mengi ambayo haikuwa sawa, wafanyabiashara wanalalamika, ukienda Kariakoo wanagoma, lakini sasa hivi kila kitu kimewekwa vizuri. Wafanyabiashara wa Kariakoo wafanya biashara zao kwa amani na utulivu. TRA wanafanya kazi yao vizuri, wanakusanya kodi yao vizuri, hawamuonei mtu yoyote, wanakaa nao kama marafiki, mnazungumza nao kibiashara, wanakupa haki iliyo ya kwako, unalipa kodi yako. Na rais wetu anaendelea kutembea kila mataifa kuhakikisha kwamba anahakikisha wawekezaji wakubwa, wadogo, wastani wanakuja kuwekeza katika nchi yetu. Mimi nataka nimwambie Mheshimiwa Rais, wako watu hawana nia njema na taifa letu la Tanzania. Wako watu ambao hawapendi kuona nchi yetu inaendelea, wanataka kuona matumbo yao yanaendelea. Nataka nimwambie Mheshimiwa Rais hilo alijue, na anapohangaika kutafuta wawekezaji ajue pia kwamba anapambana na watu ambao wanafanya uwekezaji kwenye matumbo yao. Mimi namwambia Mheshimiwa Rais afanye kazi, asiogope, na ikiwezekana hao watu wanafahamika, ashughulike nao, asionee haya kwa manufaa ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais afanye kazi yake. Tunamshukuru, anafanya kazi kubwa kwa ajili ya kutuletea wawekezaji, na tunamuomba aendelee kutembea mataifa mbalimbali, aunganishe mataifa haya na nchi yetu ya Tanzania, ili wafanyabiashara wa kwetu wa huko waingie, ili kukuza uchumi wa nchi yetu. Sasa hivi uchumi unaendelea kukua, biashara zinafanyika, mambo ni mazuri. Ni wachache tu wasiotakia mema nchi yetu ndio wanatumia pesa zao kuvuruga mambo mazuri anayofanya Mheshimiwa Rais. Na nawaambia hao watu wanajijua, wanaotumia pesa zao waache, wamwache Mheshimiwa Rais afanye kazi kwa manufaa ya taifa letu la Tanzania na vizazi vyetu vijavyo. Mheshimiwa Rais, chapa kazi, Watanzania watakuelewa. Wengi wako pamoja na wewe, ni wachache ambao wanatumika, lakini naamini kwamba Watanzania wengi Mheshimiwa Rais wanakuelewa. Naomba Mheshimiwa Rais, chapa kazi. Na washauri pia wabunge wetu, wabunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wamuunge Mheshimiwa Rais mkono. Viongozi wote wa chama wapeperushe sera nzuri za Mheshimiwa Rais, wasikae kimya, wasiwe nyuma katika mapambano ya kuhakikisha kwamba uchumi wa nchi yetu unakuwa. Wabunge, viongozi wa chama, fanyeni kazi yenu kwa manufaa ya nchi yetu. Kumbukeni nchi yetu inaongozwa na Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Naomba wahusika wote wanaohusika na chama wahakikishe kwamba wanamuunga Mheshimiwa mkono Rais, ili kuhakikisha kwamba hawa wanaotaka kuturudisha nyuma wanashindwa, na Mheshimiwa afanye kazi yake vizuri kwa manufaa ya taifa letu na vizazi vyetu vijavyo.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.